Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, kuna video ambayo msanii Diamond Platnumz aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Snapchat ikimuonesha wazi kwamba yeye ameamua kuongeza tattoo nyingine katika upande wa shingo yake. Sasa ile tattoo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuiona ni nani ambaye ameweza kuchorwa pale, wengine wakiwa wanadai tayari Zuchu kaweza kufanya mambo yake kwamba ameweza kumshawishi msanii Diamond mpaka aweze kumchora tattoo. Sio jambo la mchezo mchezo, lakini ukweli wote wa tattoo nitakwenda kukuonesha hapa ni kitu gani ambacho Diamond ameweza kukichora katika upande wa shingo yake na wala sio Zuchu kama ambavyo watu wengi walikuwa wanadhani au kufikiri. Kama ambavyo tunafahamu, kuna ngoma mpya ambayo msanii Diamond Platnumz ameweza kuiachia, ngoma mpya ya Msumari, na inaendelea kutrend sana katika ukurasa wa YouTube. Lakini pia tunafahamu kuna story ambazo zimeibuka hivi hivi juzi kati kuhusiana na yule video vixen ambaye msanii Diamond ameweza kumtumia katika hiyo ngoma ya Msumari. Ni video vixen huyo huyo ambaye alimtumia katika ngoma yake ya Yatapita. Sasa ukiangalia namna ambavyo Diamond ameweza kurudia huyu video vixen, watu wengi wakawa wanajiuliza kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni kwa nini msanii Diamond ameweza kurudia video vixen, ni kwa nini msanii Diamond basi ameamua kumchukua video vixen huyo huyo. Na ukiangalia Diamond tangu aanze mziki hajawahi kabisa kurudia video vixen. Itakuwa ni mara ya kwanza kabisa huyu video vixen amefanya kazi na msanii Diamond mara mbili basi bila kukataliwa kwa aina yoyote ile. Sasa namna ambavyo Diamond ameweza kuchora hii tattoo bana, ni tattoo ya tofauti sana, na ukiangalia namna ambavyo amechora basi ameweza kuchora zile lips za yule mdada ambaye ni video vixen wake katika ngoma ya Msumari, lakini pia katika ngoma ya Yatapita. Sasa ukiangalia zile lips namna ambavyo zinaonekana bana we, tunaweza kusema kuna namna ya tofauti hivi na umbea huu basi ukitembelea katika Lokole hapo unaweza kuona Juma Lokole ameweza kuvujisha kule kimya kimya, wala hajataka kuzungumza neno la aina yoyote. Basi ningeweza kupiga picha au ningeweza ku screenshot basi ningeweza kuwaonesha hapa ni kwa namna gani ile tattoo inaonekana, lakini siku sio nyingi msanii Diamond ataweza kuionyesha hiyo tattoo na tutaweza kumuona huyo dada namna ambavyo zile lips zake zimechorwa katika shingo ya msanii Diamond Platnumz. Sasa maswali yameendelea kuibuka, watu wengi wakawa wanadai kwamba ni kwa nini Diamond aweze kuchora lips za huyu video vixen wake, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Tulidhani au kufikiri labda angeweza kumchora Zuchu au angeweza kuchora kitu chochote ambacho kiko katika mwili wa Zuchu, lakini ameamua kuchora lips za video vixen wake. Sasa ukiangalia wengine wakiwa wanadai huenda basi Diamond anataka kupromoti ngoma yake zaidi, ngoma yake ya Msumari iweze kufika mbali zaidi, labda amechora tu tattoo ya muda mfupi, baadaye hiyo tattoo itafutika au ataifuta yeye mwenyewe, kwa sababu tattoo, kuna baadhi ya tattoo zinafutika, lakini kuna baadhi ya tattoo ambazo hazifutiki. Lakini hiyo ndo story ambayo watu wengi wanaizungumzia kwa sasa hivi baada tu ya Lokole au Juma Lokole kuiachia katika Lokole hapo na kuonesha wazi kwamba hizi lips ambazo msanii Diamond ameweza kuchora katika shingo yake ni lips za nani? Ni lips za mdada gani, mrembo gani? Watu wengi wakawa wamemtaja yule video vixen, wengine wakawa wanadai huyu ni yule video vixen wa Msumari, namna ambavyo lips zake zinaonekana hapa katika hiyo tattoo, basi ndivyo hivyo hivyo na huyu video vixen basi lips zake zipo hivyo hivyo. Ni kwa nini Diamond akazichora hizo lips? Labda huenda bado anatamani sana kufanyia promo ngoma yake ya Msumari iweze kufika mbali zaidi, au kuna jambo lingine ambalo linaendelea. Huenda Diamond tayari moyo wake umeweza kudondokea kwa huyo video vixen. Bado hatujaelewa ukweli upo upande gani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri kuna uwezekano wowote kwamba Diamond ameanza mahusiano ya kimapenzi na huyo video vixen wake, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.